Sema kwamba Yesu anasema kwamba ninyi bila mimi hamwezi kuishi. Jioni ya leo kwenye hii dunia, bila Yesu Kristo hatuwezi kuishi maisha mema. Bila Yesu Kristo hatuwezi kuishi maisha matakatifu. Unamhitaji Yesu wewe, unamhitaji Yesu Kristo ndugu yangu. Yuko Yesu jioni ya leo, mwamini Yesu Kristo ili aweze kukuokoa.
Kwenye simu original tunauza kwa bei system.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe, kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Manake chochote kila ambacho mwanadamu, kila ambacho mtu amekipanda, manake atavuna vile alivyopanda. Sikiliza ndugu yangu jioni ya leo, kama utapanda maisha ya dhambi, wewe usitarajie kwenda mbinguni, wewe usitarajie kwenda mbinguni. Kama unaishi maisha ya dhambi, wewe tarajia kwenda jehanamu tu, wala hata hiyo haipingiki, wala hata hiyo haipingiki. Maana Biblia inasema kwamba kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Hata maisha ulionayo yanakushuhudia vyema, yanakushuhudia kabisa, yanakushuhudia kabisa ya kwamba wewe ni mtumwa wa dhambi, wewe ni mtumwa wa dhambi.
Wateja hapa yote kwa
Maisha yako yanakushuhudia. Lakini yuko Yesu jioni ya leo. Yesu anaitwa Mwokozi. Yesu anaitwa Mwokozi. Ukimwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo yupo kukuokoa, yupo kukuokoa, yupo kukuokoa, hata kuokoa na ile furushi la dhambi. Yesu Kristo atakusamehe, maana ni Yesu pekee yeye mwenye mamlaka ya kumsamehe mtu dhambi. Yesu pekee ndiye mwenye mamlaka ya kumsamehe mtu dhambi. Na jioni ya leo utakapomwamini, nami ninakusihi dada yangu, mwamini Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Ninakusihi mwanaume, mwamini Yesu Kristo ndani ya moyo wako, ili Yesu Kristo akugeuze kutoka maisha ya dhambi na kuishi maisha mema.
Tunauza kwa kutoka Dubai.
Haleluya. Utatarajia kuvuna. Wala Biblia inasema kwamba mtu hawezi kupanda mahindi akavuna mpapai, haiwezekani. Mtu hawezi kupanda machungwa akatarajia kuvuna mwembe, haiwezekani. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Vile ambapo mtu anapanda ndicho atakachovuna. Angalia kwenye maisha yako, ni mbegu gani ambayo umeipanda? Hayo matendo ambayo yapo kwenye maisha yako ndiyo ambayo baada ya kufa ndiyo ambayo utayavuna. Haleluya, haleluya, haleluya.
Karibuni sana ndugu wateja, hapa tunasajili kwa alama za vidole.
Yesu anasema ninyi bila mimi hamwezi kufanya jambo lolote.
Pia tunarudisha namba iliyopotea
Ili tuweze kuishi maisha mema, ili tuweze kuishi maisha matakatifu, tunahitaji kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa sababu hii dunia anayetawala ni shetani, dunia anayetawala ni shetani, na matendo yote maovu manake ni shetani.
lako ya NIDA.
Kwa hiyo hatuwezi kumshinda shetani mpaka tumwamini Yesu Kristo.
Karibuni sana ndugu wateja ndani ya
Haleluya,
Tanzania
haleluya.
yetu, njoo jipatie bidhaa original
Hatuwezi kuishi maisha mema, hatuwezi kuwa salama kwenye dunia, maana anayetawala dunia ni shetani, anayetawala dunia ni shetani.
system pia simu na zinapatikana
Kwa hiyo tuweze kushinda dunia, tuweze kupita salama, lazima tunamhitaji Yesu Kristo.
tunauza
Rafiki yangu, ndugu yangu, haya maisha ulionayo ndiyo ambayo ndicho unachokipanda ndicho ambacho utakivuna baada ya kufa. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu, baada ya kufa ni hukumu. Kicho unachokipanda kwenye maisha yako, kama unaishi maisha ya dhambi, tarajia utavuna uharibifu.
Karibuni kwenye simu yako
Enda mbinguni. Kila mtu ana wazo ya kwamba baada ya kufa ataenda mbinguni, na mtu ukimwambia ataenda jehanamu, wala hapendi, hapendi.
Dubai zetu, njoo ndani ya duka tunaitwa na wale wadogo
Kila mtu hapendi kwenda jehanamu.
wanapatikana.
Lakini rafiki, ndugu yangu, Biblia inasema kwamba Mungu hadhihakiwi, Mungu Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama utaishi maisha ya dhambi, ndugu yangu, tarajia kuvuna uharibifu, tarajia kwenda jehanamu, tarajia kwenda jehanamu. Maana Biblia inasema kwamba kila mmoja atalipwa sawa sawa na matendo yake. Kama ukiishi maisha ya dhambi, kama ukiishi matendo mabaya, matendo ya dhambi, rafiki yangu, tarajia kwenda jehanamu.
Sasa za vidole Voda
Lakini kwa nini waende jehanamu wakati Yesu yupo?
na namba ile
Yesu yupo kwa ajili yako. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wenye dhambi, uweze kumwamini, uweze kumwamini ili aweze kuwasamehe dhambi zao.
fika Farida tuwa utu
Kwa nini uende jehanamu? Ukisoma Biblia inasema kitabu cha Warumi 8:1, Biblia inasema kwamba walioko ndani ya Yesu Kristo hawatakwenda jehanamu, hawatakwenda jehanamu kwa sababu walimwamini Mwokozi Yesu Kristo na wakaipenda sheria ya Roho.
Tachi za simu, system charger za simu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakupenda rafiki yangu. Yesu anakupenda mwanaume. Yesu anakupenda jioni ya leo. Mwamini Yesu Kristo akuokoe. Mwamini Yesu Kristo akuokoe. Hivyo ndivyo unavyoishi maisha unayoishi. Rafiki yangu, tarajia ni kwamba baada ya kufa ndipo utavuna kile ulichokipanda. Kama ukipanda maisha ya dhambi, rafiki yangu, utavuna jehanamu ya milele na milele. Lakini ukimwamini Yesu Kristo, maana Yesu atakupa matendo mema.
Tanzania
Ukiishi maisha mema, utavuna uzima wa milele.
kabisa cables original, memory card original, card reader,
Ukimwamini Yesu utavuna uzima wa milele.
simu original
Wala usidanganyike, wala usijipe moyo ya kwamba wewe ni wa mbinguni.
rejareja
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
simu yako
Hicho unachokipanda kwenye maisha yako, tarajia baada ya kufa utavuna.
tunaitwa
Lakini baada ya kufa, baada ya kufa, ndugu yangu, kama utakuwa umeishi maisha ya dhambi, ndugu yangu, tarajia uharibifu.
kwa muda jumbe.
Biblia inasema Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama mkulima anavyopanda mahindi akitarajia kuvuna mahindi, akitarajia kuvuna kwa shangwe. Sikiliza nikwambie, wote watakaoishi maisha ya dhambi, wote watakaoishi maisha ya dhambi, baada ya mavuno itakuwa kilio na kusaga meno, itakuwa kilio na kusaga meno. Lakini nina habari njema kwamba yuko Yesu jioni ya leo. Mwamini Yesu Kristo akusamehe, mwamini Yesu Kristo akusamehe. Ukimwamini Yesu Kristo wewe ni wa mbinguni. Ukimwamini Yesu Kristo wewe ni wa mbinguni. Yesu Kristo yuko mahali hapa. Yesu yupo kwa ajili yako. Yesu anataka kusamehe dhambi zako. Yesu anataka aondoe kiu ya dhambi ambayo inayatesa maisha yako. Yesu Kristo ni wa huruma. Yesu alikuja kwa watu wenye dhambi. Hata mimi nimetoka kwenye dhambi, nilikuwa naishi maisha ya dhambi. Nilipohubiriwa injili ya Yesu Kristo, nikamwamini Yesu Kristo, na sasa sina kiu ya dhambi tena, na sasa sina kiu ya dhambi tena. Mwamini Yesu Kristo mwanamke, mwamini Yesu Kristo mwanaume, maana Yesu Kristo yeye ni mwokozi wa ulimwengu, yeye ni mwokozi wa ulimwengu. Kila anayemwamini anasamehewa, kila anayemwamini Yesu Kristo anasamehewa dhambi zake. Yesu anasema kwamba nimepewa mamlaka ya kumsamehe mtu dhambi. Hakuna dini itakayokuokoa wewe, ingawa wako watu wengi leo wanajivunia dini na madhehebu yao, wakijua ya kwamba dini yake, kanisa lake kubwa, ya kwamba litamwokoa. Sikiliza nikwambie, na ndio maana Biblia inasema kwamba na kila mmoja aipime kazi yake mwenyewe, na kila mtu aipime kazi yake mwenyewe. Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo huleta badiliko. Kila aliye na Yesu Kristo huwa anakuwa amepewa badiliko, anakuwa hatendi dhambi tena, anakuwa hatendi dhambi tena. Hakuna dini itakalomwokoa mtu, hakuna dhehebu litakalomwokoa mtu, ila Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu yeye ndiye ambaye anasamehe mtu dhambi. Mwamini.
Yesu Kristo juu ya maisha yako. Ndugu yangu, sikiliza nikwambie, nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho. Dunia imefika mwisho, Yesu anakaribia kurudi. Siku moja wakati nimelala usiku, Bwana akanionyesha kwamba Yesu akanionyesha yuko mlangoni. Yesu akanionyesha yuko mlangoni. Manake mtu yeyote ambaye yuko mlangoni, manake anatarajia kutoka, manake anatarajia kutoka. Oh, sikiliza nikwambie, niliona yale maono, niliona maono ya kwamba Yesu yuko mlangoni. Sikiliza nikwambie, manake kama nilimwona Yesu yuko mlangoni, manake dunia imefika mwisho, na ndio maana mambo mabaya yanatokea, na ndio maana mambo mabaya yanatokea. Hizi ni nyakati za mwisho. Mpe Yesu maisha yako ili Yesu Kristo akuokoe, ili Yesu Kristo akuokoe. Mwamini Yesu Kristo mwanamke, mwamini Yesu Kristo mwanaume. Yesu Kristo yupo kwa ajili yako, Yesu Kristo yupo kwa ajili yako. Haya yote yanayotokea duniani maanake anadhihirisha Yesu anakaribia kurudi.
Tumetengeneza simu
Watu wanajivunia maisha ya dhambi. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema kwamba baada ya kifo ni hukumu, baada ya kifo ni hukumu. Ndugu yangu, usiendelee kuangalia dunia, usiendelee kuangalia dunia. Kuna maisha baada ya ulimwengu huu, kuna maisha baada ya ulimwengu huu, kuna maisha mengine yanafuata, kuna maisha mengine yanafuata. Yesu Kristo anasema kwamba yeye aniaminie mimi ajapokufa ataishi. Kuna maisha mengine baada ya hayo. Mwamini Yesu Kristo mwanamke, mwamini Yesu Kristo mwanaume. Yesu Kristo yupo. Mwamini Yesu Kristo leo ili uweze kuishi maisha matakatifu. Unamhitaji Yesu Kristo. Mwamini Yesu Kristo huyu ili Yesu Kristo akupe maisha matakatifu.
Kuanzia 3,000 tu. Karibu CCU
Haleluya! Kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
kabisa.
Furushi limejaa vitu ndani yake. Manake maisha ya kila mtu ambaye anaishi siku moja ataonyesha ndani ya furushi lake. Manake siku ile ambayo
Kwenye duka letu
maisha yake yanafikia mwisho, ndipo maisha yake yatakuwa kwenye furushi, na furushi lake ataangalia maisha aliyokuwa ameyaishi.
kama vile original, simu original tunauza kwa bei ya
Rafiki yangu, usiendelee kuishi maisha ya dhambi.
beti original na protect,
Ndugu yangu, usiendelee kuishi maisha ya dhambi.
lakini bila kusahau kazi kwenye simu yako.
Dhambi ni hatari kuliko kitu chochote.